Michael Nato na mimi ni mkurugenzi wa Haki Kenya Organization, na vile mnavyojua huu ni mwezi wa Septemba ambao tarehe 25 tutakuwa tuna ile kesi ya Bruce John Hajira ambayo atakuwa ana testify sasa kule Shanzu Law Courts. Lakini kuna jambo najua ni swali limeulizwa sana kwamba kuna four accused persons, lakini ukiangalia involvement ya pengine hawa four accused persons, watu wanaona kwamba involvement yao ilikuwa ni chini kushinda wale suspects watatu ambao charges zao zilikuwa dropped na office ya ODPP. So mi nimechukua ile initiative on behalf of organization na pia on behalf of wale comrades wengine watatu ambao tulijihusisha sana katika hii kesi kutoka ikianza pale mwanzo, ambao ni Walele, Zainab alafu na Alfan Rama. Tukaelewana kwamba wacha haya maswali tumuulize DPP mwenyewe ambao ni Renson Igonga, atueleze pengine ilikuwaje, pengine kwamba zile charges ambazo zilikuwa leveled against wale three suspects hazikumeet ile threshold, ama ilikuwa pengine hakufanywa uchunguzi wa kutosha, ama pengine hakuna ushahidi wa kutosha. So tumemwandikia, tumebook appointment na yeye, na I hope ataona hata hii video kwamba tunataka tukae naye chini ili atueleze ilikuwaje, kwa sababu pia sisi twaulizwa maswali mengi sana. Hii kesi ilikuwa imefananishwa na wale suspects watatu zaidi kushinda hata wale four accused persons ambao wako before court kwa sahii. Watu wanaona pengine wale ndio walikuwa perpetrators wakubwa zaidi kushinda wale ambao tunawaona pale kotini kwa sasa. So tumempatia 7 days a respond, na sisi tuko flexible na tutahakikisha kwamba when called upon tutakuja tuje tu compare notes na tuone kama kweli ni kihaki hizo charges zilikuwa dropped, then well and good, lakini kama sio kihaki, basi hiyo kesi pia wale pia twaamini kuna ushahidi wa kutosha wa kusustain case against hata hao suspects watatu. Kwa hayo machache, asanteni.